Kwamba Susan Kihika huwezi furahisha kila mtu, na mi kenye najua hii dunia, hata mahali penye umefanya ukafikia pia iko tu sawa, kwa sababu hata saa hizi mtu mwingine akiletwa still tu bado itakuwa tu huyu hafanyi kazi. So sisi kama Wakenya haturidhikaji, sisi kama wananchi haturidhikaji. So long as mimi ni mwanadamu, kuridhika ni ngumu. Mama, wewe endelea kupiga kazi yako, chapa kazi vile unaona Mwenyezi Mungu amekupea nguvu, still bado uko hai, na hata sisi tunazidi kuombea mema Madam Susan Kihika. Usikuwe na wasiwasi katika hii eneo letu la Nakuru. Sisi tutasimama na wewe upande wa kura, tutakupea vile vile. Wanasema kwamba mtu anachaguliwa kulingana na matendo yake. Vile mimi nimeamua kwamba pale chini ninapatia Boniface Githinji Ndumia kura yangu, hata kama iko mambo ya one term na two term. Susan Kihika, mimi nitakupea kura kulingana na yale mambo ambayo umetufanyia jua kali hapa upande yetu. So hakuna malaika mwingine mwenye atakuja tena kudanganywa na yeye ati oh, iko hivi na hivi. That's why ninasema mimi upande wa governor nitakupea, lakini upande wa MP mimi nitapatia Boniface Githinji Ndumia. Ikimalizia hayo sasa, nikiingia kwa mjadala yangu ya kazi, tulikuwa tunaomba ukiwa eneo lolote, ikiwa Nakuru County, Mombasa, Nairobi, Kisumu, kuna jamaa hapa ambaye tuko chini yake, anaitwa Profesa Mbuga. Ni mwanaume ambaye ako na kampuni yake ya gari ya kupiga magari rangi na kunyorosha magari. Ukifika Amex opposite, ukiulizia tu Profesa Mbuga, tunamuitaka Profesa Nyang' Nyong'o. Ni mwanaume anaelewa mambo ya panel beating na spray painting because hiyo ndio professional yake yenye amesomea. Alienda akasomea hiyo professional yake Nairobi. So ni mtu mwenye amefanya mpaka Mombasa kwa makampuni, ni mtu mwenye anaelewa. So ninaomba wananchi tafadhali, kama uko na gari yako unaona iko na shida ya mambo ya bodi, wewe tafadhali kuja, ukifika pale Nyamakoroto, ukifika hapa Amex, uliza Profesa Mbuga. Naweza wapatia namba yake in case ukiwa interested na kazi, unaweza mpigia simu kwake direct na ufike kwa Profesa Mbuga. Namba ya Mbuga ni 0727 04 63 91. Inarudia namba ya Profesa Mbuga, ule specialist wa spray painting na panel beating, and ni 0727 04 63 91. Ukifika hapo hivyo ukimpigia simu ako hapo maeneo ya Nakuru. Ukifika Amex opposite mahali penye unauza spare, najua Amex ndio duka ambayo inauza spare ambayo iko genuine katika hii Nakuru County. So ukifika Amex, ukitaka spare ya taa ya gari, ukitaka kila kitu yoyote ya gari, wewe fika hapo hivyo, uliza Amex. Ukiwa Nyamakoroto utaonyeshwa hiyo duka. Unaponunua taa hapo opposite kuna huyo Profesa Mbuga. Nimemalizia hiyo kuannounce hiyo kazi ya Mbuga pamoja na Amex. Asanteni sana, mnapokuja mubarikiwe. Asanteni sana. Aya, so nataka niingie kwa mjadala ya Rais na Rigathi Gachagua. Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu wa hii nchi, mimi ninakuomba, najua kwamba matusi umetusiwa, najua kwamba unatusiwa matusi mbaya mbaya sana, unatusiwa matusi mbaya mbaya sana, lakini nataka uchukue roho kama ya Raila Amolo Odinga. Sisi kwanza, especially sisi Wajaluo tulitukanwa, tukaambiwa sisi ni wachawi, tukatukana, tukaambiwa kwamba tuwezi ongoza hii nchi, tulilaaniwa. Sisi tulikubali yote, na Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kwamba mtu akikurushia maneno hakuna haja ujibu. Huyo mzee alilala kwa njia ya amani, huyo mzee alitusaidia katika hii nchi yetu. Lakini William Samoei Ruto, wewe ni president wa hii nchi, chukua haya yote na umeze na uwasamee, ifanye kama mjinga. Haimaanishi kwamba ukiwasamea wamekushinda. Haimaanishi kwamba ati William Samoei Ruto ati ukiwasamea utaongolewa kwa kiti. Wewe hii matusi yote yenye unatukanwa, wewe vumilia, tuchapie kazi. Niliona Muhoroni tulikuwa tunapiga nduru juzi hapo, hiyo njia miaka nenda miaka rudi, hiyo lami haijawahi tengenezwa. Lakini kwa serikali yako William Samoei Ruto, nimetoka Muhoroni nimeshangaa, naona kazi sasa imeanza kuendelea, na hivyo hivyo ndio vile tunataka ukuje utubadilishe mioyo zetu kabisa. Sisi vile ulisema kwamba mtu mwenye anafanya kazi ndio watu inafaa wachague. So tufanyie kazi Nimeona hata hii barabara ukienda Nairobi hapo highway, na unaona wanaume wako kwa njia kwa barabara wanatengeneza barabara. So William Samoei Ruto, wewe hii matusi vumilia, wachana nayo. Wewe piga kazi. Hao wenyewe kwa kazi yako ndio wataibika. Hao wenyewe kwa kazi yako ndio wataibika. Kwa sababu kwa hiyo matusi pia ukijibu, ama hiyo matusi pia ukichukua hatua ya kwamba uumize watu, ama hiyo matusi uchukue hatua, hapo ndio utashusha sasa CV yako. Na hii sasa ndio wakati tunataka hapa saa hizi. Hao watu wa mlima walisema sisi Wajaluo hatuwezi ongoza, wakasema sisi Wajaluo tumelaaniwa, wakasema sisi Wajaluo hakuna siku yenye tutai kuwa na maendeleo. Sisi tuko na CS wawili peke yake katika hii serikali yako, lakini still bado hawaoni tumekuwa wabaya. Ndiposa tunasema tumeamua ya kwamba sisi tunachagua mtu kulingana na kazi yenye anafanya. Hatutaki tu hizi kelele ya kwamba tuko tu two term, one term na hakuna kitu yenye mtu anatufanyia ati kwa ajili ya ukabila, ati oh, sisi ukabila tuko nayo, tunafanya mambo yenye haisaidii. So mimi kama Agwero sura mbaya roho safi ninasema kwamba Mheshimiwa Rais, wewe fanya kazi. Kazi yako yenye utafanya nitakuuzia sera. Kazi yako yenye utatufanyia hapa chini nitakuuzia sera. So tunasimama tukisema kidete, ni kama ukuje tuambie hapa Nakuru West hapa, utuambia kwamba ati Arama hafanyi kazi, wewe kichwa yako si mzuri. Kwa sababu Arama ukiangalia hizi barabara, Mheshimiwa Rais, Arama ndiye amesimama nao watu. Tukiwa na shida yoyote hapa hivi, kama watu wa jua kali wa hapa, watu tunaenda kwa Arama, tunaongea na Mheshimiwa Arama, tunamwambia iko hivi na hivi, na Arama anasimama na sisi. Na ndipo tunasema hapa West, hao watu wa jua kali wenye tuko nao West, hata ukikaa nao wanakuambia Arama mpaka form 4. Arama ni mtu mwenye anapita mtihani direct, si ya kwamba mtihani ya kubahatisha. So Mheshimiwa Arama, simama na watu na ukae na watu gangari. Ninaona kuna propaganda zinataka kuletwa hapa ati Wakisii wapigaji kura. Arama, wewe ukae ukijua hauchaguliwi na Mkisii peke yake, unachaguliwa na kila mtu hapa jua kali. Kwanza especially watu wa West wanajua wewe ni nani. Wewe ndio baba ya watoto, wewe ndio baba kiongozi wetu Mheshimiwa Arama. Ubarikiwe sana, tunakupenda na ndiposa tunasema huku West upatie Arama, huko East kwetu tunasimama na Boniface Githinji Ndumia, liwe liwalo. Hapo kwa wakili heri tuchemushwe basi kama supu, juu tunasikia mkitishia tishia watu ati nyinyi ndio mnajua kuchemusha. Mwenyezi Mungu ndiye anajua kifo ya mtu. So hamtakuja mtutishie tishie huko East ati ukiwa kwa wakili unapewa chai. Kujeni na hiyo machai yenu, sisi tuko na majani. Na tuko mpaka na sukari. Mnaweza tupatia duvia lakini tunawapatia chai na sukari. So hatuogopi na turudi nyuma. Nikimalizia nataka kuongelea mada ya security. Security ni watu tunalia kila siku. Maaskari wetu mjue vile mnaweza tulinda sisi raia. Tukitoka kazini tuko na mawasiwasi. Kwa sababu hata kazi yenyewe saa hizi ni ngumu kupata. Ukipata 500 yako bado unataka unyang'anywe mpaka hizi simu za loan. Hizi simu ya loan unang'ang'ana kulipa tena wanachukua. So sisi hiyo na mambo ya security Nakuru, tafadhali mimi naomba Mheshimiwa Rais mtuangalie hiyo maneno. Na leo ninaona mnaenda hizi matanga pale kama wanasiasa. Wale watu wako na machungu na wako na majonzi ya kulia mtu wao. Msiende kuleta pale mambo ya matusi. Msiende kuleta pale mambo ya propaganda na fitina. Endeni mkazike na amani, na mkimaliza mrudi penye mnarudi na amani. Na Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba, mafuta ndio inafanya sisi tunakula. Mafuta ndio inafanya sisi tunapata mlo. Tafadhali mambo ya mafuta unafaa uangalie kabisa. Mimi kama Agwero sura mbaya roho safi ninakuongelesha nikiwa eneo la Eveready, bunge la wananchi. Tuangalie mambo ya mafuta kabisa. Hao wenye walipatikana na scandal, hata kwa mjaluo yetu, wewe shika weka ndani. Pana jaribu kuogopa, weka ndani. Kwa sababu hiyo ni kitu yenye unataka kutesa mpaka utesa mpaka raia. Mafuta kama yuko, hata mtu akiona mgonjwa hakuna vile ambulance itapeleka mtu hospitali. Hatuwezi beba mtu na wheelbarrow. So sisi tunaomba hii masaa, tunakuomba Mheshimiwa Rais, upende usipende, wewe tunakuomba utuchapie kazi. Tupigie kazi tukingoja hiyo miaka yenye inakuja. Na hapo ndio kitaeleweka mbivu na mbichi.